Habari Afrika, habari Tanzania, the greatest Kayungilo. Karibu katika kipindi cha The Challenge. Leo nimemtembelea dada yangu anaitwa Jojo Kiki. Dada, mambo?
Poa, habari?
Nzuri, habari ya kwako?
Nzuri, za kwako?
Nzuri, mambo yaendaje?
Yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Kwa nini mbona saluni yako inaitwa Jojo Kiki? Una maana gani?
Na maana nyingi, lakini vitu vingine is like a secret. But kwa mimi nilianza muda mrefu, ila wakati soko linazidi kukua kila mtu anajiita Jojo. So nikaona niongezee kitu ambacho kidogo kiko tofauti na watu wengine. Yeah.
Kwa nini usingeita Jojo Beauty?
Inaitwa Jojo Kiki Beauty Saloon.
Okay.
Yeah.
Okay.
Jojo Kiki Beauty Saloon.
Kwa hiyo uliona ukiweka Jojo Beauty labda inawezekana labda watu wakawa wengi.
Watu ni wengi. Kina Jojo tupo wengi. Before sijafungua nilikuwa nafanya online.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ikafika stage God akani bless. Nikasema let me ni find some place ambao watu wanaweza wakaja wakawa huru kuliko mimi nikawafuata kila wakati. Maana unaweza ukawa sehemu ya mtu mwingine alafu mtu anakuita tena sehemu nyingine bado uko bora, akija saluni anapata huduma ya haraka.
Biashara online, ulisema uko unafanya online na hii ipi kidogo unaiona iko vizuri?
Biashara ya online iko vizuri sana tu kwa sababu mimi mwanzoni wakati nafanya online nilikuwa silipii chochote, sijui TRA, sijui manispaa, niko huru na biashara yangu. Lakini this time uwe unapata wateja, uwe umekosa, lazima uilipie TRA, lazima ulipie manispaa. Lakini ukiwa unafanya online manispaa unaweza usilipie wala TRA haikujui, kwa unakopa uko huru na biashara yako. Ila ukifungua frame tu basi tena. Kwa hiyo uuze, usiuze, mwenye nyumba anataka kodi. Useme sijui ufanye nini, yani ni kila kitu kinahitaji hela.
Kwa hiyo kwamba online ina faida zaidi kuliko.
Yeah, online naona kama mtu anakopa ana soko zuri ina faida. Lakini akiona kama anaweza akafungua sehemu inapendeza pia.
Okay, tumeingia hapa tumeona TV. Ni saluni nyingi ambazo ziko yani ni saluni chache sana ambazo ukakuta zina TV. Kwa nini?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja, napenda sana vitu vizuri. Yaani kipindi ninakuwa na dream ya kufungua saluni hata inaona bado. Kwa hiyo nikaona kama hata nikiwa na wasichana zangu hapa wamekaa hawana wateja, wataanza kupiga labda kuna vitu vingi vya wanawake wataanza kupiga umbea. Umeona? Kuna vitu vitaendelea ambavyo sasa hata wateja wengine wataona pale tusiende. Kuna maneno, lakini mtu akiwa ameconcentrate anaangalia TV, umbea anapiga saa ngapi?
Okay. Kwa kumbe saluni huwa zinazalisha umbea mwingi.
Yeah. Ila hicho ni kiburudisho. Hata saa nyingine mteja anaweza akawa amechoka, unamsuka kama hivi, unamkuta amesinzia, hamna saluni, hamna story. Lakini kukiwa kuna TV, sorry, yani kukiwa hamna TV anaweza akasinzia, lakini kukiwa kuna TV ndio unaweza kukuta sasa anaangalia. Hatuwezi kupiga naye story zote kwa sababu hatumfahamu, lakini anaweza kwamba naomba mniwekee kipindi fulani. Kwa hiyo mimi napenda sana DStv. Kwa hiyo wengi wateja wangu wanaokuja wanapenda sana DStv. Kwa hiyo niwekee muda fulani kuna kipindi fulani. Kwa hiyo anaangalia, afu mimi naendelea na kazi. Kwa hiyo hawezi kusinzia wala hawezi kuchoka haraka.
Okay, wakati unaendelea kumwandaa dada hapa nywele, niliona kuna sehemu ulikuwa unachovya kwenye kinani kama majivu, ile inasaidia nini?
Majivu yanasaidia kwa sababu umeona dada ana nywele nyepesi. Zinateleza, na ila rasta pia ni sensation inateleza. Kwa hiyo msusi ili asilegeze nywele, umeona kama mimi nywele zangu ni kavu. Kwa hiyo hawezi kutumia majivu. Ila nywele nyepesi ili isiteleze, ili ikaze vizuri na ikae muda mrefu, lazima ashikie majivu. Sio mabaya kwa nywele, ila ni kwa ajili ya kumsaidia msusi kukaza nywele, wala haiharibu nywele.
Kusuka aina ngapi za nywele? Maybe labda zile fashion unajua zime sijui naita yebo yebo si nini. Unaweza kusuka aina ngapi za nywele?
Nasuka
Au mitindo, unasema ni nywele au mitindo? Mitindo.
mitindo. Mimi nasuka mitindo mbalimbali. Kwa mfano knotless kama hizi, kubond, knotless. Knotless, knotless. Kuna yebo like that ulivyosema, na kuna stitch, vitu vingi tunasuka, lakini tuna what mean na watu tofauti. Kwa mimi naweza kaja kwangu nikakushika labda knotless, yule dada mwingine akakushika stitch, mwingine akashika yebo yebo. Tunafanya kazi kwa wakati huu mmoja. Tena kuna watu ambao wanakusaidia kuchambua pamoja na kumalizia hii mikia.
Hapo na wadada wangapi?
Ina watatu.
Okay, na watu wako vizuri.
Wote wako vizuri.
Saluni za kiume na za kike ni tofauti. Unaweza kaenda saluni za kiume ukakuta kuna kama picha hapo unachagua kwamba unyoe vipi. Nyie saluni za kike kwa nini mara nyingi zinakuwa zina nani kama hizo?
Tunakopo hatuna hivyo vitu kwa sababu changamoto ni nyingi. Unaweza kukuta mteja amekuja anataka yebo yebo. Umeona? Hawezi kusema nataka yebo yebo kama ile kwa sababu mitindo inazaliwa kila siku. Yaani vitu vipya vinakuja kila siku. Kwa hiyo huwezi kumwambia anionyeshe ya kwenye karatasi na kati this moment kuna vitu vingine. Hata hii last time imeingia almost kama 2 years. Sio hizi ambazo nimesuka, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anakuambia nataka unisuke labda knotless kwa kutumia rasta hizi. Nataka extension, nataka hichi. Umeona? Kwa hiyo vitu vingi tunatumia kwenye simu. Mimi kama napenda sana kufuatilia watu ambao wamenizidi kidogo. Kwa sababu hapa sio kwamba na mwaka, bado kidogo ndo na kuja. Kwa hiyo naangalia watu ambao wamefika sehemu fulani. Naweza nikamshawishi mteja, okay, kama hizi unaona hazitakupendeza na sura yako, hebu let's try this, tuangalie kitu kingine kama kinaweza kukupendeza. Na anaangalia kwenye picha kwenye simu, anakubali, tunafanya kazi.
Kwa hiyo nyinyi ni especially kwamba ni vitu ambavyo nyie vinabadilika badilika, hazistiki.
Nywele za mwanamke zinabadilika kuliko kinyonzi. Kwa hiyo mwingine anaweza akaja anataka kubond.
Kwamba nyie mna
Umeona? Sasa huwezi ukawa una bond wewe ikawa saloni ya kubond tu kila siku, ikawa saloni ya yeboyebo kila siku. Na kati hata yeboyebo ina staili zaidi ya 150 kidogo. Yeboyebo haikai tu kwenda nyuma, mwingine ataleta hivi, mwingine yani staili ni nyingi, ila ni mteja yeye anachokitaka ndo tunachokifanya.
okay. Na kwa nini labda hizi saluni za kike mara nyingi, kwa mfano mtu mwingine akianzisha hapa, mtu mwingine tena anatafuta, akiona huyu anamteja anatafuta tena eneo karibu na hapo anaanzisha. Hiyo ni kwa nini?
Hiyo kwa kweli sijui, ila mimi najua tu kama Mungu amekuandikia riziki yako inakuwa hivyo. Sasa hiyo ya kuanzisha hapa, kuanzisha, kwa sababu huwezi jua. Mimi kipindi nafungua hapa nilikuwa sijui kama labda pembeni kuna saluni. Nilikuwa kuja jioni na karabati, then naondoka. Nikija mchana, yani sikufuatia kama labda pembeni labda sikuangalia kama kuna mzunguko wa saluni zingine. Ila mimi nilikuwa nadili na wale ambao watu walionizunguka ambao nilikopo nao nimetoka nao huko nyuma. Kwa hiyo najua sasa nikifungua sehemu, najua kabisa nina watu wangu nilioanza nao wapi chini. Wale ambao nilikuwa nafanya nao online ndio ambao mimi wanakuja ofisini kwangu. Kwa hiyo ikitokea na mtu ambaye amepapenda anakuja anasuka anafanyaje, siwezi kumkatalia. Ila hiyo changamoto ipo na tuna uadui, yani kama hapa saluni pale hamwezi kupendana. Kwa sababu mwingine akiona unaingiza watu, afu yeye hana watu, anaona what is this? Yani vipo hivyo vitu.
Labda ni changamoto zipi ambazo wewe unazipata kutoka kwa wateja?
Changamoto kipindi nimefika hapa, mimi huu mtaa ni mgeni.
Licha ya kufika, yani ambazo unakumbana nazo, labda mteja amekuja umemsuka.
Yani changamoto ya kwanza mimi nilionao hapa ni mgeni. Kwa hiyo mtu akija kukuamini wewe unajua kusuka ni kazi. So umeelewa? Yani mtu mgeni hawezi kukuamini wewe mpaka kwambie hebu ingia Instagram. Hebu basi angalia page yangu uangalie inavyokuwa ndo. Lakini mimi napitaga hapa nahisi kama hujui, si unaelewa eh? Au changamoto nyingine, hapa pazuri sana. Mtakuwa mna mabei makubwa. Lakini bei zetu ni very different. Kama hizo unaweza kukuta tunafanya bei nafuu tu sana. Tofauti na mtu mwingine. Lakini akija akipita kule mbele unaona pale pana bei panaonekana pazuri, labda pana bei ghali. Kumbe ni kawaida. Hiyo changamoto mbili. Nyingine wafanya kazi. Yaani wadada wengi wanakopo unamhitaji mdada on time mpaka awe na mtoto. Akwamba niko na mtoto nimlishe nifanye nini ndo nifungue ofisi. Ambapo wewe mwenyewe kwenye mind yako unasema saa 2 labda ofisi yangu imefanyaje? Imefunguliwa, na yeye labda ana familia. Kwa hiyo azimalize nyumbani ndo aje afungue. Kwa hiyo kuna vitu vingi kama hivyo.
Okay. Sasa nikuulize swali la challenge. Unafahamu JKT? Jeshi la Kujenga Taifa. Unaweza ukanitajia wewe unaanza kucheka sasa.
Kutaja nini?
Unaweza ukanitajia makampuni tanzu hata moja tu la Suma JKT? Ukinitajia 10,000 10,000 ipo.
Kampuni kama ni kampuni gani? Suma JKT?
Naomba unitajie makampuni tanzu lolote. Dada, mambo
Poa.
za kwako? Uko poa? Naona umependeza.
Ndio.
Mambo mengine vipi? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Unaitwa Margaret. Ulishawahi kufika Zanzibar?
Hapana.
Haujawahi. Naomba nikuulize swali.
Unaweza ukanitajia makampuni tanzu ya Suma JKT?
Najua machache kama mawili hivi. Wanahusika kama na mambo ya furniture na maji ya Uhuru Peak.
Okay, sawa.
Sawa.
Ambao furniture huwa inaitwa Suma JKT Chang'ombe Furniture au Suma JKT Furniture Company Limited. Maji huwa wanaitwa Suma JKT Bottling Company Limited. Ushawahi kuyatumia
Ya kwenye sherehe.
kwenye sherehe?
Harusi.
Ushawahi kutumia? Okay, ladha yake.
Ni nzuri, hayaendani na maji mengine.
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Akubariki pia.
Tunakukaribisha.
Amina.
Suma JKT na kampuni tanzu almost nyingi. Miongoni mwa kampuni ni Suma JKT Bottling Company Limited. Suma JKT Bottling Company Limited ni wanajihusisha na uzalishaji wa maji yanaitwa Uhuru Peak, ambayo wanahudumu kwenye wizara na taasisi za serikali ila pamoja na uraiani. Kampuni ya pili ni Suma JKT Furniture ambao wanajihusisha na kutengeneza vitu vya thamani, kwa mfano meza, vitanda, milango na kadhalika. Kubariki.
Akubariki pia.
Tunakukaribisha.
Amina.
Upa mwaliko wa kwenda kuona kiwanda kilipo, unaweza kaenda.
Nitafurahi kwa sababu hata mwenyewe wateja wangu wanahitaji maji, kwa naweza nikawa mteja pia.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Dada, mambo? Unaona umesuka, umependeza.
Asante.
Vipi, unafurahia huduma kutoka kwa dada yetu anaitwa Beautiful Jojo?
Ndiyo, nafurahia.
Mara nyingi unakuja kuna nini kutengeneza nywele zako hapa?
Ndiyo.
Okay. Yes. Ulikuwa nami Kayungilo, mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi kingine. Asante.